Oktoba tarehe 8, yani leo, hadi tarehe 10, siku mbili zijazo. Maudhui ya kongamano ni maadili ya nchi. Faisal, nafikiri pengine wajumbe washawasili. Tueleze kama mkutano tayari ushaanza na malengo zaidi ni yapi, mbali tu na kuwafikia ama kutoa hamasisho kuhusiana na maazimio ya Baraza la Usalama. Kwa wale wasiofahamu maazimio haya ni maazimio aina gani?
Naam, shukran sana Nimrod, ulivyosema kikao cha Tume ya Taifa ya Utengamano na vile vile Uwiano umeanzisha kikao cha kufanya uhamasisho kwa wakina mama, vijana na vile vile walimu kuhusiana na swala nzima la azimio ya Baraza la Usalama ya Umoja wa Kitaifa nambari 1325 vile vile nambari 2050. Nitaweza tu kulizungumza na mkurugenzi mkuu ya tume hiyo Hassan Sheikh aweze tu kutufafanulia kwa kina hasa hamasisho hili ni ya nini na vile vile litaweza kusaidia vipi vijana, kina mama na vile vile walimu ambao wamekongamana katika kikao hichi ya leo kaunti ya Garissa. Karibu mkurugenzi, uweze tu kutuambia tu hasa kikao hichi kinasaidia vipi wakina mama na kwa nini mlisema mnafanyia kikao kina mama, vijana na walimu pekee?
Asante. Kwanza nashukuru Citizen kwa kunipa hii fursa. Vile mnavyojua, wakati mwingi wakati tunazungumza mambo ya uwiano, mambo ya amani, watu wanategemea upande wa wazee na watu wengi wanafanya mikutano ya wazee, lakini sisi tumeona ya kwamba wakina mama na pia youth wako na jukumu kubwa zaidi katika kuleta uwiano na utangamano, na ni sehemu moja ya jamii ambayo imetengwa na imesahulika. Kwa hivyo tumeona kama tume lazima tutumie sehemu hizi kusaidia katika kuleta uwiano na utangamano. Ndio unaona ya kwamba leo tuko na warsha hii ya kina mama, na kesho tutakuwa na warsha ya vijana, alafu kesho kutwa tutakuwa tunawapatia mafunzo walimu ili waweze kuanzisha vilabu vya amani katika mashule.
Na kwa mara nyingi tume hili ilikuwa haikuji katika eneo hili, labda ukitokea tu mgogoro ndio ulikuwa unaonekana. Kwa sasa naona kuna mabadiliko. Ni nini hasa mnaona kuwa italeta mabadiliko kikao hii kufanya katika eneo hili za kaskazini mashariki?
Hapa kwanza Garissa kwa wakati huu kuna utulivu na hakuna mgogoro mkubwa, lakini Waswahili wamesema ya kwamba usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hivyo lazima tuimarishe ile amani ambayo iko ili iweze kudumu. Tunawaambia watu wa Garissa, tunawauliza kwanza ni mikakati gani wametumia katika kuleta utulivu mpaka wakati huu, alafu tutazungumza na wao njia za kudumisha hiyo utulivu ili tuendelee kuwa na amani. Unajua hapa sehemu hizi watu wanakaa katika ukoo tofauti tofauti, na hizi ukoo zinaziona kama ni taifa tofauti, kila mmoja anaona ni tofauti na wale wengine. Kwa hivyo hizi ukoo lazima ziweze kuishi pamoja. Zimeishi pamoja kwa amani kwa muda mrefu, wakati mwingine zinakuwa na shida hapa na pale, lakini tunaendelea kuwahimiza vile wanaweza kuishi pamoja na kutatua zile shida ndogo ndogo ambazo ziko. Kwa hivyo muhimu ni kina mama leo kwanza. Kwanza wakati ambapo kuna mobilization ya politics na nini, tunajua kwamba vijana na kina mama ndio wanatumika zaidi. Wazee wanakaa, lakini utaona wakina mama hasa hapa sehemu hizi wakiwa wao ndio wanaimba, wanaendesha mambo ya siasa kabisa, na wanaweza kuchangia mgawanyiko zaidi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba lazima tuwahamasishe, ndio tuwaambie ya kwamba hata kama ni mambo ya siasa au mambo mengine, lazima waifanye kwa njia ya amani.
Labda kwa kifupi tu, kikao hii ni ya Garissa pekee au mtaendeleza hadi Wajir, Mandera?
Hii kikao tunafanya kulingana na ile kiasi ya pesa tunapata, tunafanya nchi nzima. Wiki jana tulikuwa Murang'a, leo tuko hapa, na wiki ile nyingine tulikuwa Kwale. Kwa hivyo tutazunguka nchi nzima. Hatuna hakika kama tutaenda Mandera na Wajir next week or the other week, lakini itategemea mpango yetu vile work plans zitakuwa. Lakini nia yetu ni kwamba tuendelee na hizi kikao kila sehemu. Na pia mnajua kwamba si tu mambo ya kuleta amani, pia mnajua Umoja wa Mataifa ilipitisha resolution 325 ya kuweza kuwajumuisha akina mama Katika mambo ya amani na vijana pia kuna resolution ambayo imepitishwa na Jumuiya ya Mataifa ya Madola. Kwa hivyo tunaendesha pia tunaendeleza hiyo resolutions ambayo ilipitishwa.
Shukran sana. Basi huyo alikuwa tu ni mkurugenzi mkuu wa tume hiyo akiweza tu kutueleza kwa kina umuhimu wa kikao ya leo katika kaunti ya Garissa. Anasema leo wanakaa na wanawake, kesho vijana na kesho kutwa pia walimu. Maudhui ikiwa tu ni kueneza amani, utengamano baina ya jamii wanaoishi eneo hili la kaskazini mashariki, na lengo ikiwa tu ni utatuzi wa migogoro na vile vile kuhusu azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwako studioni Hassan na Nimrod.